Mpakani, na kwa kila hali unapokea kwa kiwango kikubwa wananchi wa nchi hizi za jirani. Wako wanaokuja kihalali, lakini pia wako wanaokuja kwa njia zisizo sahihi. Na mara nyingi tunapowakamata wananchi wanaoingia kwenye mkoa wetu, tunawafikisha kwenye vyombo vya sheria, lakini kwenye vyombo hivyo tunapata changamoto wakati fulani za tafasiri nzuri za kisheria na mambo ya kiitifaki ya namna nzuri ya kudili na watu hao. Sasa unaweza ukakuta leo umemkamata, baada ya siku mbili mtu ameachiwa au amepewa kifungo cha nje. Sasa unajiuliza, kifungo cha nje kwa mwananchi ambaye sio wa nchi hii, sijui tafasiri yake imekaaje, lakini unapompa kifungo cha nje cha miezi 6, maanake unataka aendelee kubaki hapa nchini kwa miezi hiyo 6. Kidogo sisi kwa tafsiri zetu hatuielewi. Kwa hiyo ningetamani siku zingine basi ututengenezeshee hata forum ambazo wataalamu wa sheria hawa watakaa na wataalamu wetu na wakuu wa taasisi hizi ambazo nyingi ni za vyombo vya ulinzi, ili kupeana uelewa wa pamoja ambao utatufanya tuliweke taifa kwenye mikono salama ya kiulinzi bila ya kuathiri majukumu ya mtu mwingine.
Pongeze sana kwa kutuliza mkoa wa Ruvuma. Tumekuwa na changamoto nyingi sana siku za nyuma mkoa wa Ruvuma, ikiwemo kukabiliana na changamoto za watu kuvamia baadhi ya maeneo yetu, hasa kutoka nchi jirani, nchi zingine. Wakati nikiwa Tunduru kulikuwa tunashuhudia kwamba kuna watu wengine ambao sio wema walikuwa wanavuka wanakuja kwetu, lakini kwa kweli ukiangalia vyombo vyote vya ulinzi na usalama ndani ya mkoa huu, kwa kweli tunawapongezeni sana. Lakini jambo lingine ni kupongeze kwa kusimamia miradi ya maendeleo. Tumekuona huku na kule na timu yako ya kamati ya usalama ya mkoa ukiwa unakwenda kuhakikisha kwamba miradi ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaileta kwenye mkoa wetu wa Ruvuma inakamilika na inaleta mafanikio makubwa kwa wananchi wetu. Mimi niseme kwamba nikupongeze sana hata upande wetu sisi wa wizara hii tuna miradi kadhaa ambayo inatekelezwa kwenye mkoa wetu. Ukienda kuna mahakama ya mwanzo kule Lukuisekamaganga wilaya ya Namtumbo imejengwa vizuri sana. Ukiangalia jengo liko pale na mtendaji mkuu wa mahakama amefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa ambayo yamejitokeza. Lakini pia kuna jengo la mahakama jumuishi ambalo liko hapo Msamala nadhani. Jengo lile litafaidisha sana wananchi wa mkoa wa Ruvuma kwa sababu ni mahakama ambayo kuanzia mahakama ya mwanzo mpaka mahakama kuu pale wanaweza kusikilizwa, wanaweza kufanya mashauriano na kuweza kupata haki, lakini hata masuala ya ndoa na usuluhishi, mirathi, maana yake ni kwamba kimbilio lao litakuwa pale. Na hayo yote ni maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais ameyatoa, na majengo haya yanajengwa maeneo mengi. Singida pia tumeenda tumeona wanajenga, lakini pia na hapa pia linajengwa na mikoa mingine pia tunajenga. Lakini tunajenga majengo ya mwendesha mashtaka au wakili mkuu wa mwendesha mashtaka, ofisi ya taifa ya mashtaka, ambayo hapa kuna mtu wake nadhani usiupo. Kwa hiyo tunajenga majengo kama hayo, lakini kwa hapa tumechukua jengo pengine ndio kwamba tumeshalinunua. Ni jengo ambalo linahudumia mashtaka ambao watu kabla hawajapelekwa mahakamani basi wanaweza kufaili zile kesi na kadhalika, tunakwenda kwenye kesi. Lakini kuna mradi mwingine kule Narasi tunajenga mahakama ya mwanzo na iko kwenye hali nzuri pamoja na Lilondo. Sasa ninaamini kwamba kwa namna ambavyo tunakwenda tunaenda kuongeza mazingira mazuri au miundombinu ya utoaji wa haki. Ninachowaomba tu vyombo vyote vya ulinzi na usalama kwenye mkoa wetu huu viendelee kulinda amani, lakini pia tunakwenda kufanya marekebisho ya sheria ya haki jinai ambapo imefikia hatua nzuri, maana ni sheria kubwa ya haki jinai, lakini kuna vifungu tumeenda kuviboresha. Vifungu hivyo ni kwamba labda tu niseme kidogo japo ni document, lakini tunasema kwamba mtu hatakiwi kumpeleka mtu kwenda kumshtaki bila kukamilisha uchunguzi.
Maanake amechunguzwa, amekamilika, ndio unampeleka mahakamani. Lakini kuna masuala mengine tena ni kwamba ya ukamataji, nayo kuna marekebisho makubwa ambayo yapo. Nisingependa niingie ndani zaidi kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo viko kwenye utaratibu wa kupelekwa kwenye vyombo vingine, mihimili mingine ili kwenda kupata approve.